Sio Diana Muthoni, nominated member of parliament, na tuko na director hapo, msichana wetu mdogo Stella kutoka pale Ngurweini, ni director kwa kazi ya serikali. Mukiriega andu a muciĩ mũrĩega gũkũ rĩu nĩ maragwa, gũkũ nĩ maragwa keno kĩmorori. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gũkĩrĩ ndĩrona ona matirauga Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. God is good. Wapi, wapi duru ya Mungu wetu? Wapi makofi ya Mungu? Amũkĩrai ngeithi cia our President William Samoei Ruto. Wapi duru ya rais? Wapi duru ya rais? Yes, wanafunzi ndio wageni wetu waheshimiwa leo, kwa sababu hii sherehe imetayarishwa kwa sababu yao, wapatiwe sanitary towels. Mimi niko na huzuni kidogo kwa sababu nitaongea mchache, nikiwa mchache kabisa, kwa sababu natembea hapa Kandara mazishi, na wakati Mheshimiwa Betty alisema ako na sherehe, nikamwambia mimi naenda mazishi. Nikamwambia nikimaliza mazishi unaweza kupanga nikuje. Akaniambia hapana waziri, watoto tayari wamejua tunaenda asubuhi. So get a bit of time, even if it's 30 minutes, come and grace the occasion. Nitembee hapa nikuje, tusaidiane kupeana these sanitary towels. Sanitary towels ni muhimu sana kwa watoto. Kwa hivyo nikiongea nimalize, nitawacha wakina mama na Mheshimiwa Betty na timu yake wakimaliza hiyo kazi ingine. Mheshimiwa Betty, thank you very much. Wapi makofi ya Betty sasa? Thank you very much for inviting me to grace your occasion. Hii occasion ni ya Mheshimiwa Betty. Na ninajua wengine mnajiuliza maswali. Ala, hawa namna gani? Yeah, Betty Esa wa mimi ni mgeni wake leo, na kwa sababu pia mnajua kaunti yote yeye ndiye anawika huko, kwa sababu kiti yake inampeleka kwa kila constituency. Na hii program kama serikali tulikubaliana wakina mama wa county 47 counties, kila mjumbe wa mama wa county representative ni yeye atasimamia, wasaidiane na walimu, ndio hizi sanitary towels ziwe zinafika. Kwa hivyo nimeangalia ile list ambayo yako nayo hapa, she has 41,300, about 41,300 girls ambaye atafikia kwa hii program ya kipindi hii. Nimesema 41,300. Hiyo sio kidogo, na hiyo ni kazi ya Betty na serikali. Alafu atahusisha mashule 511, 511 schools. And then nimeona pia packets moja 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 ni packets 100 and ni packets 65, 165,000 actually, 165,000 packets, 1, 2, 3, 165,000 packets. Kila constituency amehesabia, kila constituency mashule yetu yote itafikiwa na hii kazi. Alafu kila mtoto wa ile miaka ambaye tumeruhusu from 9 years, around 9, 10, hao wote watapata, kila mtoto, kila msichana paketi 4. Hata ukihesabu, kwa sababu tunajua bei, utaona hiyo hesabu iko namna gani. Na niwashukuru wajumbe kama Betty ambayo wanasimamia counties, kwa sababu walisukuma hii program mpaka serikali ikaweka mpango wa kufikia wasichana vizuri Kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa na mambo ingine hapo ambaye sio ya kawaida, zinapotelea kwa barabara, zinaingia kwa maduka, zinauzwa. Sasa ndio unaona Betty amekuja hapa hakikishe kila mwalimu atachukua. Na wajumbe walipigania hiyo, wakaambia serikali, we are women representatives, tunajua shida ya wasichana wakifikisha hiyo miaka. Na mimi kama mama msichana, mtoto wa msichana, nimepitia hiyo, kwa sababu from 12, 10 years unaanza hiyo safari. Na sisi tulikuwa hata na shida, hatukupata nafasi ya kupewa hizi vitu. Wengine wasichana wengi tulikuwa tunatumia clothes, vitambara, alafu unasafisha, unaweka kwa jua mambo yako huko, eh? So it's not hygienic. Girls and boys must know that periods are a pattern, are a process of good health for the girl child. Na sio kitu ya kusikia haya ama ati shame ama embarrassment. The girls must be taught by the community, by their mothers, especially their mothers and aunties, that having your periods is a normal process of a female child. Ndio wasichana wakifikiwa na hiyo shughuli wanajua sasa wameanza kuwa small adults. Lakini naunga Betty mkono kwa sababu kuna wanaume wajinga zaidi ya wale wengine. Niseme hiyo kwa nini? Up to now, hata wakati huu kuna wanaume na ni wa familia wanafanyia wasichana, watoto wasichana vitendo ya kuwabaka. Sheria iko, wewe unatakiwa kuwa ni you are the safety net of that girl. Na wakina mama, sijui kwa nini mumesahau. You must take up your role very seriously. Do not trust men, even your brother, even your own son around your small girl. Hapana, mimi hata baba ya mtoto hapana trust. Ala, mnaelewa? Tunafanya makosa kwa sababu you are not telling the girl that to be defiled, kushikwa si ati kia nguvu, hakuna maneno ya nguvu. Huyu msichana hatakiwi kushikwa na mwanaume ama msichana. Leo na ile tunaona marathogothania kana mutiguite ndeto icio. Mashetani ni wengi. Do not leave your child even in your village. Ati mwana ni aje kwa soso, unapeleka mtoto kwa soso na wewe ndiwe kuo wake. You are the first guardian as a mother. Na ukifikia kwa shosho ni sawa, because most shoshos are very very keen na wanajua hiyo mambo, wanajua kuchunga. But also we must allow the kids, tell the girls, wakishikwa kwa nguvu waseme, na waseme the same day, ndio asaidike kwa kihospitali. Wengine hata ni wagonjwa, so you need to even go beyond. Si ati police, hospitali ni ya muhimu kwa sababu anaweza kutoa mambo magumu kutoka kwa hiyo kitendo. Nitwatwarana hau nimwanyita message hiyo. Hiyo message ni important because the reproductive organs of a girl are not for play. Na tuzuie na tuongeleshe wazee around us to help us bring up our girl child. The boy child pia yeye ako hatarini. Masetani wa ushoga wamekuwa ni wengi. Pia tumeona wanaharibu watoto wetu boys vibaya sana. Kwa hivyo tuko hatarini, ni wakati wa kuchunga watoto zaidi. Na hii vitu pengine ilikuweko, hata sisi tulisumbuliwa kiasi huko tukiwa huko ma primary, ndigithomerio haha Karomu, sinaelewa hiyo shida. These girls are beautiful, Tungetaka hawa tuwe na mheshimiwa wa kaunti kutoka hapa wasichana, si ndio? Tungetaka MCA, unaona hapa MCA ni mama. Tungetaka hawa ndio MCA, ndio DCC, ndio chief wa kesho. We have chiefs who are women. We want these girls to be the minister for tomorrow. Wawe waziri wa kesho. Eh? Kana mutiitiaga ni kuona mũirĩtu wanyu nĩwe rĩu wĩ kũrĩa ũra peperesa bendera ya mĩgũnda, public works, housing and urban development. Na nikifanya kazi Murang'a pia iko kwa orodha yangu ya kazi, na ninajua na ni vizuri msikie, pesa hapa Murang'a tuko na pesa ya soko kila constituency, si soko moja. Niko na soko 25, 25 markets ambaye imepitia sasa kwa mkono yangu. Tuseme yangu ni 23 ya rais. Mnajua nikisema yangu mnajua mimi ni mfanyikazi wa serikali. Kwa hivyo hii yote ni kazi ya rais, si ndio? Nilikuta Muthithi going on na Kangari. Nikiongeza hizo mbili tuko na 25 markets. Hapa kwa Mheshimiwa Maragwa tuko na soko huko Maragwa Sabasaba. Haha kianda hetagwo atia? Uthiite Siombo tuko na soko hapo. Tunajenga hapa Gakoigo Stadium. Kuria Kiharo Mobi ni turathondeka. Tunajenga stadium hapa Kandara, hapa Makenji niko na soko, hapa Kabati niko na soko inaendelea, hapa Kagondoini niko na soko, Kionyo Gatanga niko na soko, Ng'araria niko na soko. Yeah? Tutam. Yes, Ng'araria niko na soko, Ndunyu Njeru, Ndunyu kuria Gwacege niko na soko, niko na nyumba hapa Makenji, niko na nyumba hapa Makenji, nyumba na zitakuwa tayari. Contractor amekuwa mzembe na nimesema afutwe kazi hiyo, kazi nitamalizwa na mtu mwingine hapa Makenji. Opposite Makenji niko na nyumba pia ambaye zina tayarishiwa foundation 1900 affordable housing. Thika, miradi ya nyumba Thika, Gatundu, Githunguri, Kirigiti, Kikuyu inaendelea mpaka huko Nyeri, Bruvari, Laikipia, Nanyuki, Rumuruti, hey, Karegani, Makuyu. Jana usiku tumetoka State House saa 3 ya usiku. Rais ameconfirm tuendelee na ile kazi alikuwa amesema atapea hospitali ya Makuyu pesa. Mheshimiwa wenu atakuja tupangane. Mheshimiwa wenu atakuja tupanga. Ngowe katia. Ehe. Gicicio-inĩ ndĩwonage. Haya, haya, wacha nimalize. Si nimesema ninakimbia mazishi. Ndĩrenda kũrĩkia. I'm just mentioning a few. Kazi ya barabara inaendelea. Hata hii highway. Sikilizeni, tondu tũgũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe. Hii highway kutoka pale Pangani, tunatayarisha pesa. Hata ichukue mwaka moja mbili, tutajenga ile ya juu expressway all the way to Kenol, all the way to Kenol, isikane na Marua, isikane na hii ya Kenol, iende hivyo huko Nyeri, Marua, ipite huko Isiolo, hata ifike huko, ifike Singapore, iende mpaka Singapore ndio imalizie Kanani. Igere Singapore riu yauma hau Ithiĩ nĩgetha tukinye Canaan. Na mnajua kusema ukweli, nikiongea juu ya hiyo soko hapa, rekei muthikĩrĩrie rĩu. Nĩ mwakena i? Nĩ mwakena? Thikĩrĩriai. Wĩra ũcio ndĩragweta, ndagweta on less than half. Nĩ wanyita? Less than half. Nĩ mũingĩ wĩra tondũ kwĩna wa bara, kwĩna wa maũndũ mau mangĩ na wa thitima. Nĩ mũranyita? Ona wa maĩ. Hata wakati nimekuwa waziri wa maji, si nimefanya miradi hata hapa Maragua. Therefore, bũrũri wothe, thikĩrĩriai, ndĩrenda gũtiriha kwa sababu Betty, wewe utanitafutia nafasi mzuri ya kuongea na hawa watu. Haha nĩ kũnjũnithia nĩguo. Haha nĩ speed speed na ti njega. To maũndũ nĩ mai atumia no mũkĩmaine ona ndũke tuĩke kamweretho or something whatever. Therefore nĩ ngũcoka, nĩ ngũka ndio tuongee mengi. We anake makane mwaki. Aya aya, ndĩmwĩrie ma ndĩna ihenya tũrendi tũtũ tũirĩtu tũtũ ĩ rĩu aya matwaraga mũndũ speed nĩ ũndũ mena nguvu na nĩ wega nĩ ngũka twarie ndeto icio. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, okorwo wĩ haha number one, na ndingiuma haha itaugĩte ũguo, okorwo wĩ haha na ndũrĩ na SHA na ndũrĩ na insurance ĩngĩ, ujue ya kwamba bima ya SHA is the only insurance guaranteed by the government that can take care of you, part of your bills when you are sick. Bima ya SHA ndio insurance ambaye serikali imesimamia wananchi kila pahali kutibiwa hospitali. And inafanya kazi, na pale haifanyi, serikali iko italainisha na itarekebisha kama kuna shida. Rĩu we thĩna waku rĩ no kwĩyandĩki, lakini lazima pia ulipe hiyo malipo kidogo kidogo hapo, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona ikifanya kazi kwa sababu ya wale watu wamekuja kwangu na wauliza, wananiuliza msaada, nikawauliza wewe uko na bima ya SHA? Wanasema hawana. Ninafosiwa kuwarejistia kwanza SHA, na saa hii mtu amegonjeka, mguu imevunjika, amekaa mwezi mmoja na hawezi tibiwa. Kwa hivyo I'm forced to pay for the SHA ndio huyo mtu nimsaidie aende hospitali. Iki tutige kwirekereria ni undu wa siasa. Mtofautishane siasa na kazi. Serikali ya William Ruto inasimamia kazi na tulimpatia kazi. Sasa maneno ya siasa tutakuwa na platforms. Mimi nitakuwa kwa hiyo kiwanja. Betty atakuwa kwa hiyo.